Yes, bonge la mechi, mechi nzuri, mechi ya kujidhihirisha kwamba ni mechi ya kirafiki, lakini pia hatujapendezwa na baadhi ya maamuzi ya refarii. Hakukuwa na umuhimu wa kadi nyekundu. Hii ni mechi ya burudani, watu wamekuja kuburudika, watu wamekuja kuenjoy soka. Hicho ndio ambacho sisi tulikuwa tumekufuata kuja kukifanya leo, wala haikuwa mechi ya ushindani kihivyo. Ni namna ambavyo mwalimu anaweza kufanya rotation ya wachezaji wake. Leo umeona kila aliyokuwa benchi amecheza. Hiyo inamaanisha kwamba mwalimu alikuwa anataka kuona namna ambavyo wachezaji wake wamefikia kwenye fitness gani mpaka sasa hivi, kwa sababu tunaona wachezaji wengi wamekuwa wamekosa nafasi kama wakina Kaze, kama wakina Duchu, lakini leo wameweza kucheza. Hii maana yake inaleta tafsiri okay, it's okay kwamba hii ni mechi ya kirafiki. Kwa hiyo mwamuzi hakutakiwa kukomandi sana kuonyesha kwamba hii ni mechi ya kiushindani au kuna kitu chochote tunagombania. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine kuna mahali ambapo Ramadhan Kayoko anatakiwa apunguze jazba za mchezo. Anatakiwa apime, aangalie kwamba hii ni friend match.
Mtaka wapinzani waumizwe kwa
Yes, kwa sababu ni mechi ya kirafiki, haikuwa mechi ya kiushindani, na ndio maana unaweza kuona mwalimu kila kadri ya dakika zinavyozidi kuendelea anaendelea kufanya maigizo mapya. Haikuwa, yani hakuna ambacho tunagombania. Ni namna tu ya wachezaji kujiweka sawa na kujipima kuelekea, kwa sababu hatutaki kukaa bure na sisi hatufurahi. Imeisha hii, tunaomba uongozi utafutie mechi nyingine, mwalimu ampe mechi mbili tatu za kirafiki, tuendelee kuiona Simba yetu. Kwa hiyo hakukuwa na mchezo mgumu wala hakukuwa na mchezo mrahisi, ulikuwa ni mchezo wa kawaida wa kiburudani zaidi, na tumeenjoy burudani ya soka. Yeah.
Kipimo kilikuwaje cha Al Hilal siku ya leo? Tunafahamu ulikuwa ni mchezo wa kujipima sawa kwa ajili ya kuelekea mchezo wenu dhidi ya Al Ahli Tripoli.
Kilikuwa kizuri na tumeona Al Hilal wameonyesha upinzani mzuri, tumefurahia, wameonyesha mchezo mzuri, kitu ambacho sisi hatutaki kucheza na timu ambazo unaambiwa umepiga bomu monchwari. Yes, unapata ushindani mzuri wa kiupinzani kabisa, unaona yes, hapa anacheza na timu ni friend match, lakini unapata kitu fulani kwenye mchezo wako. Kwa binafsi mchezo ulikuwa mzuri na upinzani ulikuwa mzuri. Hongera kwa rotation ya mwalimu. Tunaona yes, leo mwalimu amedhihirisha kwamba kwa nini Debora Fernandes Mavambo anaanza, kwa nini Shomari Kapombe anaanza, kwa nini anatoka fulani anaingia fulani. Tumeona leo. Kwa hiyo binafsi mimi nimefurahia mchezo kwa ujumla, tumefurahia burudani ya soka na ndio hichi ambacho kimetutoa majumbani kwetu kuja, lakini pia tumefurahia kumuona Ateba ambaye pia ameingia kambani leo. Yes, kwa hiyo nimelipa kiingilio changu sio kwa ajili ya kuja kuiona Simba, nimekuja kumuona Ateba, na kiukweli kabisa angefunga goli la pili angekuwa anadai kwenye mechi nyingine. Sababu nimekuja kumuona, kiingilio changu kimeisha basi. Yeah.
Kiwango chake, namna ambavyo anawaofa Simba inaridhisha na inaleta matumaini makubwa kwake.
Ukimjaji Ateba kwa leo itakuwa ni uongo. Yes.
hata kama amefunga.
Unajua kazi ya mshambuliaji ni kufunga, kuscore. Lakini bado hata kumpa pressure. Unapoanza tena kumjaji unaendelea kumpa, unaenda mpa mzigo mzito. Lakini naamini ataendelea kuscore na kuscore kadri ambavyo siku zinazidi kwenda. Kwa hiyo binafsi mimi siwezi kujaji kiwango cha Ateba leo. Nitakuwa ni shabiki maandazi. Tunachoshukuru Mungu amescore. Kuscore kwake ni kuendelea kumpa confidence kwenye michezo ambayo inafuata, kuendelea kujengea confidence ya hali ya juu. Kwa hiyo binafsi kumjaji leo Ateba ni utovu wa nidhamu na kuto kuheshimu mpira wa miguu. Yes, lazima ufurahie kwa namna ambavyo amescore, lakini huwezi kutoa max leo kwa kile ambacho amekifanya. Tupe mtu wa kumchambua kama Debora Fernandes, kama Steven Charles Ahoua, kwa sababu mchezo wa mpira ni kama maisha, leo unapanda kesho unashuka. Kwa hiyo leo Ateba tunashukuru Mwenyezi Mungu amescore, tunaona mchezaji wetu ataendelea kuwa kwenye confidence ya hali ya juu na ataendelea kuscore. Maswali?
Manula amerejea langoni na ameondoka na clean sheet. Kiwango chake mnakizungumziaje tangu ametoka kwenye majeraha? Aishi Salum Manula.
Kiwango chake
Kuna moja aliilukia juu K, mkaanza kusema kweli hii ni yeye Manula.
ni vitu vya kawaida kwa Aishi Manula. Akiamua kufanya kazi anafanya kazi. Kwa hiyo kujaji kiwango cha Manula
Ushindani unauona upande wa magolikipa,
Kwa Manula na Kamara.
unaupima kwa kiasi gani?
Mbona kwa Manula kidogo umenywea K? Kama umepata ganzi.
usinichote ubaya. Nachoona ushindani utakuwa mkubwa. Kamara ni miongoni mwa goalkeeper ambaye amekamilika kwenye kila kitu. Yaani yule story yake mnaijua? Kamara. Yule alikuwa namba 6.
Moussa Kamara.
Yes, alikuwa anacheza namba 6. Lakini pia alikuwa anacheza beki ya kulia. Kwa hiyo msimuone tu vile, kwa sababu Kamara toka tu Tanzania Mipira yote anadaka kwa miguu. Sijaona mpira anadaka kwa mkono. Kwa hiyo pia msishangae kumuona anatumia miguu yake mara nyingi kuokoa mipira. Ni kwa sababu pia alikuwa anacheza namba 6. Kwa hiyo binafsi upinzani utakuwa mkubwa. Manula ana kiwango kizuri, lakini Kamara pia ni goalkeeper mzuri zaidi ambaye kiukweli usiseme tu Kamara, unasema Kamara Spider bilioni 7. Yes, yule ndo mchezaji wa bilioni 7. Musa Kamara ndo mchezaji pekee ambaye amesajiliwa kwa bilioni 7.
Unasema mwenye nafasi yake karejea sasa, ndo huyo Manula. Kwa hiyo yeye inabidi ajipange kweli kweli.
Kila mtu apambane kwa nafasi yake. Yes, kila mtu apambane kwa nafasi yake. Kama ni mimi kwa sasa Kamara.
Wewe ungeondoka na nani hapa kwenye first 11 yako kama KA? Yes.
Yes, kwa sasa Kamara, ukizingatia Aishi Manula ametoka kwenye majeraha mpaka arejee itachukua muda. Kwa hiyo nitaondoka na Kamara tu, uongo unafiki mimi siwezi. Yeah, nitaondoka na Kamara kwenye first 11 yangu.
Shukrani.
Nimemaliza.
Bado hujamaliza. Kiwango cha Augustine Okejepha siku hii ya leo nakizungumziaje?
Kila mchezaji ameperform kwa nafasi yake na kila mchezaji alikuwa vizuri na kila mchezaji alijua kwamba hii ni mechi ya kirafiki na anapopata nafasi anamuonyesha mwalimu. Umemzungumzia Okejepha, ni kawaida yake, lakini kumuona mtu kama Valentine Nouma amefanya noma kweli kweli leo uwanjani. Lakini pia Ladack Chasambi, kiukweli safari hii sijui tukose nini. Yaani safari hii sijui nini ambacho kitukute wana Simba tukapoteza nafasi ambayo tunaitaka. Lakini kiukweli wachezaji wetu wote wameperform kwenye kile kiwango ambacho tunakihitaji. Tuna jamani tulieni kidogo. Tunaendelea kuwaombea Mungu wachezaji wetu wabaki kwenye viwango vyao ambavyo wapo navyo, na bado hujaiona Simba. Bado sana. Yeah. Kwa hiyo leo tumeenjoy boli na tumefurahi kweli kweli. Tunarudi majumbani kwetu tukiwa tuna furaha kubwa, kwanza kumuona striker wetu Ateba akiscore leo. Yes, kwa hiyo hakuna mashaka.
Hakuna mashaka.
Dada K kwa mara ya kwanza anapata nafasi ya kucheza na ana score goal. Unamzungumziaje Ateba katika mchezo wake mmoja, goli mmoja na mikimbio yake sahihi wakati akiwa anakwenda kulishambulia goli?
Kumzungumzia Ateba leo itakuwa ni uongo. Actually ni mchezaji mzuri, haiondoi hiyo kariba yake, lakini tunahitaji kumuona zaidi kama wana Simba. Tunahitaji muda wa kutosha kuendelea kumuona striker wetu akiendelea kuscore. Kwa hiyo kumjaji leo Ateba ni uongo. Tushukuru Mungu amescore. Tukimzungumzia sana watamroga. Yeah.
Kwa hapa labda pengine inatoa tafsiri gani haswa kuelekea katika michuano ya kimataifa?
Tafsiri ni nzuri. Tafsiri ni nzuri. Tunaendelea kujipanga na tunaomba tuendelee kupata movie za mechi na za movie mimi kupata mechi zaidi na zaidi kwa ajili ya kujiweka sawa kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Yeah.
Kwa Simba hii pengine tutarajie haswa, kwa sababu mnaongoza ligi, ubingwa msimu huu bado tutaendelea.
Kaka, unauliza ubingwa leo mechi ni mbili? Utakuwa sio mtu wa mpira. Ligi imeanza na kila timu inahitaji kupata ubingwa. Kila timu inahitaji kuleta ushindani kwenye ligi. Timu zimesajili kweli kweli. Kwa hiyo huwezi kuzungumzia ubingwa leo. Lakini